Naomba tusikilize neno hili kwa makini. Tuliza ufahamu wako kabisa mbele za Mungu, usikie kile ambacho Mungu anakitaka ndani yako wewe. Huyo alikuwa ni Yesu Kristo, kitabu cha Marko, Injili ya Yesu Kristo. Alikuwa anawajuza wanafunzi wake habari ya ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu ufananishwa na nini? Soma mtumishi wa Mungu.
Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi.
Ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu, aliyemwaga mbegu katika ardhi au katika nchi. Alijua ufalme wa Israeli. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu, unafananishwa na mbegu, punje ndogo kama ya haradali inatoka katika ufalme, kisha inatua katika dunia, inakaa ndani ya wanadamu, kisha inakuwa na wanadamu anaituma ndani ya wanadamu. Sema amina, mwana wa ufalme Israeli. Sema amina tena, mwana wa ufalme Israeli. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali, lakini inakuwa ndani ya wanadamu kulingana na wanadamu jinsi anavyolea kile alichopandiwa na Mungu. Sema amina tena, mwana wa ufalme.
Amen.
Sema tena amina, mwana wa ufalme Israeli.
Amen.
Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya wanadamu na ni mbegu inayokaa ndani ya wanadamu, na wanadamu wenye ufalme wa Mungu, ina maana Mungu ameupanda ndani ya wanadamu ufalme kama punje ya haradali, kisha na yeye mwanadamu ndani yake Mungu anaituma kwako mbegu. Kwa hiyo wewe sasa unaweza kupandia ile mbegu kisha ikafa. Usipoiangalia, usipoilinda, inateketea ndani yako ile mbegu ya ufalme. Sema amina, mwana wa ufalme Israeli. Soma mtumishi wa Mungu.
Amina. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asipojua yeye.
Aliinua ufalme Israeli. Mbegu unapopandiwa na ufalme inakuwa ndani yako pasipo kutambua. Inakuwa ile mbegu ya ufalme inapandwa ndani yako, inakuwa pasipo kujitambua kama kuna mbegu ya ufalme ndani yako, na inazidi kukua na inazidi kumea ikiwa ndani yako bila kutambua kama inamea au inakuwa ndani yako. Sema amina, mwana wa ufalme. Sema amina tena, mwana wa ufalme. Kwa hiyo wewe mahali hapa unapandiwa ufalme na mfalme Zumaridi, unapandiwa mbegu ya mfalme, mbegu ya mbingu inakaa ndani yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe usipotambua ile mbegu unaiangamiza, inateketea ikiwa ndani yako, inaharibika na inakauka, haioti ikiwa ndani yako. Kumbe wewe unaweza kuifanya mbegu ya ufalme iliyo ndani yako ikakuwa mpaka ikaota matunda na matawi. Jinsi unavyopenda, jinsi unavyojilinda, jinsi unavyosikiliza sheria, sheria za Mungu zinaposimama yako, unapozifuata zile sheria, ndipo ule ufalme wa Mungu ndani yako unazidi kukomaa na kukua. Sema amina. Soma msomaji na Mungu akubariki sana.
Maana nchi huzaa yenyewe kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke.
Tena inazaa ngano pevu katika suke, ngano safi. Ufalme unapokaa ndani yako unazaa ngano safi, utapata matunda kwa sababu umepandiwa ufalme na ufalme huu umeulinda. Na unaulindaje? Unaulinda unaposikiliza sheria na kuzifuata. Kwa unaulinda ule ufalme ndani yako wewe. Tena unakuwa na unakomaa bila kutambua wewe Jua kama ufalme ndani yako umekuwa na umekomaa, umeanza kuzaa matunda. Sema amina, mwana ufalme.
Amen.
Ili uwe ngano safi, lazima ukubali. Ili kusudi uwe ngano, lazima ukubali kupokea ufalme. Upokee katika roho na ukae ndani yako na utazaa matunda ukipokea katika roho na kweli ufalme. Hofu ya Mungu isipungue ndani yako.
Kulisafisha, kulichoma, kisha unalilima. Utalima na kupanda mbegu. Lazima kwanza, lazima baada ya kuchoma msitu, baada ya kupewa maandalizi, unaposhuhudia ndani yako, anachoma msitu wa imani yako ulio ndani yako, anachoma msitu wa imani ambayo sio ya kweli uliopandiwa. Anachoma ule msitu ndani yako kwanza, anafanya maandalizi ndani yako kwanza, kisha ukiletwa mahali hapo unalimwa, unakemewa dhambi, unaambia hiki ni kibaya, Mungu hakitaki, unalimwa, unatifuliwa, unalimwa, japokuwa unaumia ndani ya roho yako, lakini vumilia ulimwe, vumilia usagwe, vumilia ulimwe, kemewa dhambi. Hapo unalimwa katika ulimwengu wa roho. Kisha inapanda mbegu ya ufalme inakaa ndani yako. Dhambi, kisha nimtangaza Mungu, nimpande Mungu ndani yako, kisha Mungu Baba atembee na wewe ukiwa umelimwa, ukiwa umelimwa, anakaa ndani yako, anatembea na wewe. Habari ndiyo hiyo. Ndio maana Yesu alikuwa anasema kwa mifano, tuufananishe na nini ufalme wa Mungu? Tuufananishe na mbegu ya haradali inayotupwa katika ardhi na kuota. Huwezi kutupa mbegu bila maandalizi ya shamba. Shamba ni wewe uliyekaa mahali hapa. Mbegu ni neno linalokupandia, hiyo ndio mbegu. Na lazima kwanza nikulime, nikuchome kwanza, nichome imani yako ya kwanza ulipokea, nichome mafundisho yote uliyokula kwa mpango wa Mungu. Lazima niyachome kwanza, niyakusanye ndani yako, niyachome kwa kibiriti katika ulimwengu wa roho. Ndipo nalima na kulima, nikishamaliza kukulima napanda mbegu ya ufalme, inakaa ndani yako, inaota, inaleta matunda na mafanikio. Sema amina mwana ufalme. Sema amina tena mwana ufalme. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga.
Ikishapandwa ile mbegu inakuwa kuliko miti yote. Ile mbegu ya haradali ikishapandwa inakuwa, inamea ndani yako, inakuwa ndani yako ikipandwa. Sema amina mwana ufalme. Sema amina mwana ufalme. Naomba mkae ili watu wa kanisa. Nenda huko. Watu walivyo. Sema amina mwana ufalme Zumaridi. Sema amina tena mwana ufalme Zumaridi. Rudia hiyo kipengele.
Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga.
Mbegu ya haradali ni mbegu ndogo sana, ni mbegu ndogo sana, lakini ikipandwa ndani yako ukiwa umelimwa sawa sawa, umeshika maelekezo sawa sawa, umekemewa dhambi ukakubali kukemewa, umepewa mwongozo ukaukubali mwongozo huo, umepewa utaratibu wa kimungu ukaupokea na kukubali utaratibu huo, ndipo Mungu Baba ndani ya Mwana anaipanda mbegu ndani yako, na mbegu ile ikipandwa inakuwa kuliko miti yote. Ndio miti yote inakuwa ile mbegu. Ufalme wa Mungu unakuwa na utakuwa kulingana jinsi ulivyojiweka na kuisimamia mbegu iliyopandwa ndani yako, itakuwa. Lakini pia hata mashamba, si mbegu zote zinazokuwa na kuzaa. Kuna mbegu zingine zinadumaa, kuna mbegu zingine hazizai zinadumaa, mbegu zingine zinaota.
Zingine mtavuna, zingine msivune. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Ukikubali neno la ufalme, ukikubali mafundisho ya ufalme, ukikubali sheria ya ufalme, hata ingekuwa ni ngumu kiasi gani, ukikubali kuipokea ndani yako na kuifuata, Mungu Baba ndani ya Mwana atapanda mbegu na itakuwa, itakuwa na itanenepa na itastawi, na utaipeleka Arusha mbegu hiyo kaitupie, utaipeleka Kongo kaitupie, utaipeleka Uingereza kaitupie, utaipeleka Ujerumani mbegu kaitupie, utaipeleka sehemu mbalimbali mbegu hiyo iliyokaa ndani yako na ikakomaa, ikakomaa, utaipeleka sehemu mbalimbali mbegu hiyo, utaipeleka sehemu mbalimbali mbegu hiyo ikiwa ndani yako imekomaa na imekuwa kisawasawa. Unaipeleka kama ni Arusha, unaitoa pale, unaanza kuwapandia wanadamu mbegu. Kwanza unawachoma, kwanza unachoma imani ulizozipokea, unachoma mafundisho ya uongo uliyopokea, unayachoma, unafanya maandalizi, kisha unawalima, kisha unapanda na inakomaa, inakomaa hiyo mbegu, inamea, inatambaa dunia nzima. Mbegu ya ufalme wa Baba ambayo imepandwa katika ardhi. Ardhi ni wewe, lazima ulime. Mkulima ni Mungu. Mungu ndiye mkulima, anailima roho yako ndani ya mtumishi wake mfalme, anairekebisha roho yako ndani ya mtumishi wake mfalme, anaitetea na kuipalilia akiwa ndani ya mwili. Kisha akiona huyu amekubali kupaliliwa, huyu amekubali kuliwa, huyu amekubali kuchomwa, anapanda mbegu. Akishaipanda ile mbegu, anakuangalia wewe, utasimamaje kupitia mbegu uliyoipokea? Utaisimamiaje ile mbegu? Utaiteteaje ile mbegu? Je, dhambi utaikimbia moja kwa moja ili mbegu imee, ili yote izae matunda? Soma mwanadamu, na Mungu akubariki sana.
Amina. Ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Ikafanya hiyo mbegu ndani yako ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani wakakaa katika uvuli wake. Ndege wa angani ni nani? Huyu ndege wa angani anaweza kumtukuza Mungu huyo? Ana ufahamu huyo? Anaenda mbinguni huyo? Ndege wa angani ni mwanadamu. Wanadamu wote wana ufahamu wa kimungu. Hao ni ndege wa angani, wana ufahamu wa kimungu, wakikutana Mungu hawapingi. Hao ni ndege wa angani, wakikutana na Baba ndani ya mwanadamu, wakapewa mafundisho, wakaliwa, wakachomwa, wanakubali kuchomwa, wanakubali kuliwa, wanakaa ndani ya ule mti, chini ya ule mti, wanasikiliza mafundisho ya Mungu ndani ya mtumishi wa Baba. Sema amina, mwana ufalme wa Baba. Sema amina tena, mwana ufalme. Ndivyo ilivyo. Rudia kipengele hicho, mwana ufalme.
Ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Ikafanya ikakiwa ile mbegu ikakiwa ndani ya mfalme, kisha ikafanya matawi ambayo ni wewe. Ile mbegu inakiwa ndani ya mtumishi wako, inafanya matawi. Matawi ni wewe, maana wewe unapandiwa ile mbegu iliyomo ndani ya mti. Mti ni mfalme wa Zumaridi, tawi ni wewe. Inakiwa ile mbegu inafanya uvuli katika matawi, na ndege wa angani wanakaa chini. Ndege wa angani, watu wasiokataa imani, wanapokutana kweli, hata akiambiwa kwamba wewe ulikula maandiko, anakubali. Akianza kufafanuliwa imani ya kweli, anaipokea. Akikemewa dhambi, anaishusha. Huyo ndio ndege wa angani anayestahili Punje ya haradali imekaa ndani yako, kama punje ya haradali imekaa ndani yako, wewe ndio mwenye kuikuza punje hiyo kupitia mafundisho, kuyafuata na kusikiliza sheria za Mungu. Ile punje inazidi kukua, inakuwa, ikizidi kukua ile punje, tayari unatawala, unatembea, unatembea, unaupeleka ufalme uliomo ndani yako sehemu na sehemu, sehemu na sehemu. Wanadamu wanapokea, hao ndio ndege, wanakaa chini yako, wanasikia sheria ya Mungu ikitoka katika kifua chako. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina tena, mwana wa mfalme Zumaridi. Zumaridi ameleta ufalme. Zumaridi ameleta mbegu kama haradali. Ufalme wa Mungu ni mdogo sana, hata huu mchanga ni mkubwa. Huu mchanga hakuna anayeuona. Hapa nilifanya hivi, hakuna anayeona kama kuna kitu kwenye mkono wangu hapa. Ufalme wa Mungu unafanana kama hata haka ni kakubwa. Hata haka kamchanga ni kakubwa mno. Ufalme wa Mungu jinsi unavyofanana, unazidi kukua taratibu taratibu mpaka unaenea dunia nzima. Unakuwa taratibu, unakuwa taratibu mpaka unaenea katika dunia nzima. Wanaufahamu. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao.
Pasipo mfano. Basi haleluya, mfalme Zumaridi. Pasipo mfano Yesu Kristo hakusema nao. Kila kitu alisema kwa mifano. Na mimi kila kitu ninasema kwa mifano. Ufalme wa Mungu unafanana na punje ya haradali inayotupwa katika shamba, kisha inakuwa. Itategemea na wewe uliopokea ufalme. Kama uko serious nao, utakuwa ndani yako. Kama unaona unapuuzia, hautakuwa, utadumaa ndani yako. Mwanza, Tanzania, Nyamagana, mtaa wa Iseni, Mungu amewatupia ufalme wa Mungu kama punje ya haradali. Hebu iangalie dunia jinsi ilivyo kubwa. Tazama dunia jinsi ilivyo kubwa, alafu punje ya haradali imetupwa Mwanza Iseni. Tazama dunia ilivyo kubwa mwanadamu, lakini punje ya haradali imetupwa Iseni. Mungu ameweka kwa mtumishi wake mfalme kutokea Shinyanga Maganzo, akaja mpaka Mwanza, Tanzania, Mwanza, Iseni, Nyamagana, ndiyo kuna ufalme wa Mungu. Iangalie dunia jinsi ilivyo kubwa. Tazama majimbo, tazama mawilaya, mikoa, tazama.
Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi. Lazima ufanye maandalizi. Lazima ulime. Ili mbegu ipate kuota, lazima kwanza ulime, upalilie, uchome takataka. Ndipo unapanda mbegu, ndipo utakuja kuvuna, ndipo unapata kula. Mungu anahitaji avune ndani yetu. Katuletea ufalme kama punje ya haradali. Kaitupa Mwanza, Tanzania ya Magana. Kaileta mbegu ya ufalme. Kazi kwako mwanadamu, kazi kwako mwanadamu. Mungu kaja kaleta mbegu Mwanza ya ufalme, na inatakiwa ikue ndani yako mbegu hiyo, ikue na yote, na wewe uipeleke kama ni Arusha, uipeleke ikiwemo ndani yako. Walioko Arusha wote waliopotea wakamwona Mungu kupitia wewe. Walioko South Africa waliopotea wakamwona Mungu kupitia mbegu iliyopandwa ndani yako wewe. Walioko sehemu mbalimbali wakakutana na Mungu aliyeweka makao ndani yako wewe, wakapone, wakapone. Kama umepandiwa mbegu halafu hutaki kuifuatilia mbegu, utaonaje matunda? Matunda utalaje? Utamwonaje Mungu akubariki wakati ameshakubariki karama? Tayari ameshakubariki karama. Kama ameshakubariki mafundisho ya juu, hiyo ni baraka. Mungu akubariki, akubariki vipi? Unapokemewa dhambi, hiyo ni baraka. Unapokemewa dhambi, hiyo ni baraka. Watu hawakemewi dhambi makanisani. Watu hawakemewi, wanakemewa sadaka tu, lakini dhambi hazikemewi. Unapopata mtumishi anakemea dhambi, hiyo ni baraka mbele za Mungu. Unapopata kiongozi anakufundisha kinagaubaga, hiyo ni baraka mbele za Mungu. Ukipata mafundisho unayopewa utapata matunda. Mungu atakuwa karibu yako na atakuinua zaidi na zaidi na zaidi, na utapanuka. Mbegu ya haradali inapandwa ndani ya mtu, inazidi kukua bila mtu kujua kama mbegu inakuwa. Unapandiwa karama, unapandiwa ufalme ndani yako, ufalme unakuwa bila kujua wewe kama unakuwa. Ndivyo ilivyo mwana ufalme. Tumekirimiwa ufalme. Tunapoona watu wanakuja wamechaa, wanaumwa, wagonjwa, tunawashuhudia wanapona mbele ya macho yako, huo ni ufalme. Watu wanakuja na matatizo makubwa, wanafunguliwa mbele ya macho yako, huo ni ufalme wa Mungu umetua. Mungu anawatenga na mabaya, ishara mbalimbali zingine zapo, huo ni ufalme Mungu ameuweka. Pasipo na ufalme, ishara ingetoka wapi? Ishara zote uzionazo mahali hapa ni kwa sababu kuna ufalme. Huyo hapa analia, anaumia, hiyo ni ishara, huo ni ufalme. Kama alikuwa na uwezo angeinuka hapo alipo. Wewe ukalia kama umekuwa nani ulie hivyo kama haumii. Na maana hapo amebanwa. Kabanwa, hizo ndio ishara kwamba hapa kuna ufalme. Kwa hiyo kazi kwako wewe, umepandiwa ufalme, kazi kwako wewe kupalilia.
Hakuna mtu anayeweza kujitoa na kukimbia dunia akamtumikia Mungu katika roho na kweli, alafu Mungu asimpe matunda. Lazima utavuna ulichopanda. Utavuna ulichokipanda. Ufalme wa Mungu umetupwa katika mji wa Mwanza. Mwanza Tanzania, Nyamagana Iseni. Mungu amekaa Iseni. Mungu amekaa ndani ya mfalme Zumaridi Iseni Nyamagana. Tunaona wema wa Mungu ndani ya mfalme. Mafundisho makubwa ya kushangaza, hata Kristo anashangaa, hata Ibrahimu anashangaa, mbingu yote inashangaa kwa sababu ya mafundisho. Kazi kwako mwana wa ufalme kubadilika. Ufalme wa Mungu ukae ndani yako, ukue, uzae matunda na matawi. Ndege wa angani wanataka kukaa chini ya kivuli, lakini wameshindwa, wanatapatapa. Kweli ya Mungu hawajaipata. Wakati wewe umepandiwa ufalme, watakiwa ufalme ukuze, ukapate kuwasaidia ndege wa angani. Kuna watu wanampenda Mungu sana hapa duniani, lakini hawajakutana Mungu hapa duniani. Kuna watu wana karama zimo ndani yao, lakini hazifanyi kazi, maana hawajakutana Mungu wa kuzibusti karama zao. Kuna watu wanafunga na kuomba kuutafuta uso wa Mungu, wanakwenda kinyume kwa sababu hawajapata kweli ya Mungu, na ndio wanafunga kula kwa sababu hawajampata Mungu wa kuwafahamisha maana ya kufunga. Wewe uliyepandiwa ufalme huo, Mungu anategemea uutunze, uwapelekee wanaohangaika. Mungu anataka utunze ufalme ndani yako, uzae matunda, utunze ufalme wa Baba ndani yako, ukapate kuwafungua wanadamu. Kama wewe ulifunguliwa, basi kuna watu wengi wanataka kufunguliwa, hawajakutana na Mungu wa kweli. Kama wewe unapata mafundisho makubwa mazuri, kuna watu wanayatamani lakini hawayapati, lakini wewe ndio mwenye kuwapelekea kupitia ufalme wa Mungu uliopandwa ndani yako, ukiukuza ukakua. Lazima ulinde ufalme. Umeipata kweli, kweli ya Mungu hutakiwi kuichezea. Hii ni kweli tu. Kuna mtu mwenye kuomba maombi makubwa ya uchungu na kulilia roho? Hakuna. Tafuta, tafuta, kama utakuta mtumishi anayejipandisha kuomba, kuwa na uchungu kwa habari ya roho isiangamie. Tafuta, na ukikosa mwambie Mungu hakika Zumaridi ni Mungu ndani yake. Tafuta kiongozi anayelilia roho isiangamie isiende motoni. Kiongozi anayeomba maombi kwa uchungu kwa habari ya roho isiteketee jehanamu ya moto. Mtafute. Wengi wanalilia sadaka, wanalilia fungu la kumi la sadaka, wanalilia pesa, hawalilii roho. Lakini nimepata mtumishi anayelilia roho yako, anayelia kwa uchungu, machozi, kuililia roho yako na omboleza ili roho yako isiangamie kupotea. Hakika umepata neema mwanadamu, umepata neema mwanadamu. Simama mbele za Mungu, kubali kulimwa, kubali kulimwa, kubali kupaliliwa, kuchomwa. Nimekwambia shamba kabla hujalipanda lazima ulifanyie maandalizi. Kabla hujapanda mbegu utaenda kuchoma kile kichaka kilichoko pale. Ukishakichoma kile kichaka kilichoko pale, unalima.
Mabaya. Yasipotolewa yale, huwezi kuamini kama ni Mungu. Mapokeo yako ya kwanza yanachomwa, yanatolewa ndani yako, kisha una kinachofuatia, unalimwa, unakemewa dhambi, unapewa mwongozo wa kimungu ndani yako, unakemewa tabia zote ulizokuwa umezoea kuzifanya, tabia za kidunia, dhambi zote zinalimwa, unalimwa, japokuwa unasikia maumivu, lakini unalimwa kutumia silaha ya neno. Kimaliza kulimwa, ndipo Mungu anatupia ufalme ndani yako. Anakaa pembeni, anaanza kuangalia ule ufalme kama unakuwa ndani yako. Anaanza kuangalia kama ulichokutana nacho umekithamini, kama ulichokutana nacho umekithamini na umekikubali na unakitetea. Mungu Baba anakaa pembeni, anaanza kuangalia kama umethamini mafundisho. Anaanza kuangalia mbegu aliyetupa inakufa, inanyauka au inaota. Anaanza kuangalia kama inaota. Kama haioti, anakuja na kupalilia tena, anakukumbusha. Ndio maana ya kulima shamba, kisha wanakwenda kuliangalia na kuling'olea majani. Kuling'olea majani, anakuwa anakukumbusha. Unakuja kwenye ibada, anaendelea kupalilia hofu ya Mungu. Kama kuna vitu vimeingia ndani yako, anaving'oa kupitia neno. Anazidi kuipalilia ile mbegu aliipanda ndani yako, anaipalilia mpaka inakuwa. Anakuwa anaiangalia kama inazaa, kama inakuwa, kama imefikia rangi gani katika ulimwengu wa roho. Akikuta kuna majani yameota, anakimoa tena, anakemea dhambi tena, anapalilia mbegu yako, anaipalilia mbegu yako, anaing'olea majani, anaing'olea mizaha, anaing'olea tabia mbaya, anatoa ile mbegu inazidi kustawi mpaka dunia wataiona, mpaka dunia nzima wataiona mbegu hiyo. Lakini mbegu inapoota na majani yanaota, ile mbegu inafunikwa na majani, haionekani. Karama imo ndani yako, na uchafu uko ndani yako, na uzinzi uko ndani yako, na ulevi uko ndani yako, na uongo uko ndani yako, unafiki uko ndani yako, hasira ndani yako. Ile mbegu ya karama ya unabii, karama ya ualimu, karama ya nini inafunikwa. Kitu cha thamani kilichopandwa ndani yako kinafunikwa. Kwa hiyo lazima unakumbushwa. Mfalme anasimama anakukumbusha dhambi. Mfalme anasimama anakukumbusha dhambi. Hofu ya Mungu ikipungua, anasimama anaipanda ndani yako. Hofu ya Mungu ikiisha, anasimama anaipanda ndani yako, mpaka utauona wema wa Mungu katika maisha yako. Utauona wema wa Baba katikati ya maisha yako. Lazima ukubali kupaliliwa. Unapochukua jembe kwenda shambani, lengo lako unakwenda kupalilia ili mbegu yote, matokeo yake upate matunda, uanze kula, njaa nyumbani kwako iishe, njaa nyumbani kwako iishe. Na mbegu hupandwa ndogo sana, lakini unaweza kupanda kilo moja ya kilo 2 au kilo 5 za mahindi ukavuna gunia 10. Unaweza ukapanda kilo 5 au kilo 10 ukavuna gunia 10 au 20 ya mahindi, lakini mbegu umepanda kilo 10 au kilo 5 ukavuna magunia 20 au 30 ya mahindi. Ndivyo ilivyo. Ufalme wa Mungu ni mdogo sana unapoingia ndani ya mwanadamu, lakini ukiutunza utakula mema ya nchi milele na milele milele mpaka mbinguni. Ukiutunza ufalme wa Mungu ndani yako, unapandwa kidogo sana, Umenihangaikia sana, umetulia, umekemewa dhambi, hakukwazika. Umekemewa dhambi, hakufyonza ndani ya roho yako, hakukwazika, ulifurahia. Sasa ni wakati wa kula matunda. Adhabu imeshuka juu yako, hakutukana wala kunung'unika. Ulijishusha ukasema, Mungu nifanye upendavyo. Sasa ni wakati wa kula matunda mwanangu, maana nilikuona kipindi na kuadhibu kwa sababu ya makosa yako, niliona roho yako inashuka chini, niliona roho yako inatetemeka, inajishusha kwa sababu ya adhabu ya mbele yako, na ulitambua kosa, ukashuka chini ya mkono wangu mimi Mungu, ukaniambia Baba, nifanye upendavyo, niko tayari. Nifanye upendavyo Baba, niko tayari. Mungu akaitazama roho yako, jinsi gani inakemea dhambi, jinsi gani inakukemea kwa hasira, jinsi gani ulivyoshuka na kupondeka bila kutukana ndani ya roho yako. Unafikia wakati wa mbegu yako kuvuna, unafikia wakati unavuna, kwa sababu Mungu alikuwa anapalilia mbegu yako, na wewe pia ulitulia, haukutukana. Alikemea dhambi mpaka alikusonta kidole namna hii mbele za watu, lakini bado ulisema, Baba, nifanye upendavyo, wewe ndiye mfinyanzi, mimi udongo. Nifinyange upendavyo, nitengeneze upendavyo, nikemee upendavyo, nitetee Baba, nitasimama, sitatukana. Maana wewe Mungu ndiye mfinyanzi na mimi ndiye udongo. Naomba unifinyange, naomba nitengeneze, nifanye upendavyo, na ipo siku moja Baba nitapata neema na mema kuanzia chini mpaka katika ufalme wako. Sema amina, Bwana mfalme. Sema amina tena, Mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, Mwana mfalme Zumaridi. Ulikubali kukemewa. Ulisema, Baba, mimi ni mwenye makosa, siwezi nikajihesabia haki Baba. Za kosa hilo la kwangu, kosa ni la kwangu. Je, mwanadamu, ukiachwa na makosa yako, hiyo mbegu je itakuwa? Ukiachwa na dhambi zako usipaliliwe, hiyo mbegu ya ufalme iliyokaa ndani yako itakuwa? Mungu ameweka mbegu, anataka kupeleke sehemu mbalimbali, ukaitupie mbegu hiyo. Kwa hiyo anapokuona katika makosa unayofanya, anaipalilia mbegu anaipanda ndani yako. Umeenda kinyume na mpango wa Baba, anakuja, anatongea, anatongea, anashika maji mbele ya madhabahu, anakemea, anapalilia mbegu yako uliyopokea. Lakini asipokupalilia mbegu yako itazidiwa na manyasi katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa Mungu uliopandwa ndani yako utazongwa zongwa na manyasi, utazongwa zongwa, wala hautapata matunda, hautapata matunda yote katika maisha yako.
Mtu yeyote anapolima majaruba, lazima hata mimi nishakulima majaruba, lazima uende ukayapalilie majaruba hayo, uyang'olee majani. Lazima uende kwenye mpunga wako uliolima ukang'olee majani, mpunga upate pumzi. Lazima ung'oe. Unapoacha kula majani, mpunga unabana majani, hauzai. Lazima ung'oe majani mwanadamu, mpunga upate pumzi, hewa yote ikafunike, kisha ipate kuchanua matawi, matunda, mchele upate kula. Ndivyo ilivyo wewe uliyejua imani ya Mungu wa Zumaridi. Umepandiwa mbegu ya kweli ndani yako mwanadamu. Lazima Zumaridi aifuatilie mbegu hiyo, aing'olee majani ya dhambi, aing'olee majani ya kujiinua, aing'olee majani yote, ili kusudi karama yako ipate pumzi ya uhai. Karama yako ipate pumzi, maisha yako yapate pumzi, biashara yako ipate pumzi, ndoa yako ipate pumzi ya uhai. Sikilizeni kwa makini mafundisho haya wanadamu. Mafundisho haya ni makubwa sana wanadamu. Leo nimekuja na neno la mbegu. Imepandwa mbegu. Kama kwa mama Petro pasingekuwa na mbegu, Kristo angeshukia wapi? Ibrahimu angeshukia wapi? Au kipindi kile mama Petro anaabudu ibada za kule, atuambie nani alishuka ndani yake akasema mimi ni Kristo. Nani alishuka ndani yake akasema mimi ni Ibrahimu. Asema hapa, kama alishawahi kushukiwa na Kristo, kama alishawahi kushukiwa na Ibrahimu, kwa sababu ile mbegu ya ufalme wa Mungu alikuwa hajaipata ndani yake. Ile mbegu ya ufalme wa Mungu alikuwa hajakutana nayo. Na ndio maana Kristo hakushuka, Ibrahimu hakushuka, Joshua hakushuka, kwa sababu ile Hii sio mbegu ya mchicha kama mchicha. Hii ni mbegu. Unaposikia Yesu Kristo mimi, hiyo ni mbegu. Mimi ni Ibrahimu, hiyo ni mbegu. Mimi ni kerubi, hiyo ni mbegu ya ufalme imerushwa duniani ndani ya kifua cha Zumaridi, kisha na wewe ukapewa. Na wewe unatakiwa hii mbegu uikomae ndani yako. Inapotolewa majani usilalamike, unapokemewa dhambi usilalamike, unapoambiwa acha kiacha, Mungu anakutakia mema. Hiyo mbegu anataka ikomae, hiyo mbegu anataka kama ni unabii, unatoa unabii, dunia nzima inashika kichwa. Ndivyo alivyo Bwana Mfalme Zumaridi. Kama unatoa unabii, dunia yote inatikisa, dunia yote inashangaa, huyo ni nani? Ni mtoto wa Mfalme Zumaridi. Kama ni uinjilisti, unatoa uinjilisti ulio original, umejaa mafuta, mafunuo, umejaa mafuta, wewe uinjilisti, watu hawatachoka kukusikiliza, wala njaa hawataisikia, kwa sababu kinachoongea ndani yako ni Mungu wa Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Kinachoongea ni Mungu wa Zumaridi. Kwa hiyo hakuna kuchoka, msikilizaji, ataendelea kusikiliza na atatetemeka na atapokea kitu ndani yake, atatoka akiwa mpya, kwa sababu ya mbegu iliyopandwa ndani yako. Umeitunza. Inapofika kipindi cha kupalilia mbegu, kaa kimya, tulia ndani ya roho yako, sikiliza sheria za Mungu. Sikiliza, Mungu anataka uwe mtu wa ajabu katika uso wa dunia. Mungu anataka ushangaze uso wa dunia. Unaposikia maonyo, shuka chini, tetemeka, kubali, ili umpe Mungu nafasi ya kupalilia karama yako. Umpe Baba nafasi ya kuing'olea majani karama yako. Lakini ukiwa mbishi, huduma yako, karama yako, maisha yako yatafunikwa na giza, yatafunikwa na giza. Kubali kuinuliwa na Bwana, kubali kukemewa. Mungu ampendaye humrudi, anakurudia kwa kuonyesha njia salama, sio kwamba anakurudia kwa kukuangamiza. Hapana, anakurudia kwa kukuonyesha njia salama upone. Mbarikiwe, mbarikiwe. Hii ni mbegu inatembea katika ufalme wa Adamu. Mbegu ya Mungu inatembea, mbegu ya Baba inatembea, mwanadamu inatembea mbegu. Pasingekuwa na mbegu mahali hapa, nisingeweza kumtuma mtu kuzimu akaenda akasema na shetani live. Nisingemtuma mtu nenda mbinguni, akafika mbinguni akaongea na Mungu akamuona hivi. Kama hakuna mbegu, kama hakuna mbegu mahali hapa, nisingemtuma mtu nenda mbinguni kusema na Baba alete ujumbe, na mtu akachomoka akaenda katika ufalme akasifu na kuabudu, kisha akaenda akasema na Mungu akaleta ujumbe duniani. Kama hakuna mbegu mahali hapa, haya yote yanayotokea mahali hapa yatafute, hautayapata sehemu yoyote, kwa sababu hii ni mbegu, ni kama punje ya haradali imeshushwa duniani. Na ndio maana tunayaona mambo kama haya, kwa sababu